Tunakuletea matukio yote ya kimichezo,
Tunaenda kuwafunga kwa kuwadhalilisha.
Atakuja kuvishwa mtu nguo nyeupe.
Kwanza huu msimu sisi mabingwa.
Wewe nani una heshima bwana.
magoli matamu. Yote haya ni hapa hapa AtherTV. Subscribe na bonyeza alama ya kengele.
Wakati huo sasa mimi nimeanza mkataba na Azam TV. Naunganisha ile doti ya kwanza nilosema umaarufu na biashara. Ndugu zangu, hili halihitaji mnyonge mnyongeni. Hili linahitaji credit for Azam TV. Hatupo hapa kama bila Azam TV, I swear.
Asante kwa niaba ya Azam TV.
Leo mpira umechangamka ligi ya Tanzania kwa sababu ya Azam TV. Nilirudia wakati nipo Simba na nasema nikiwa sipo Simba. Live tulikuwa tunaipinga huko. Watu watakuwa waendi mpirani. Nika prove wrong kwamba watu mpirani wataenda na live inaonyeshwa. Mbona Ulaya wanaenda mpirani na live? Azam TV wameinvest serious. Sio investment za ujanja ujanja. Wameweka pesa hasa. Huu mkataba wa juzi ambao utawapa kila klabu milioni 500, guys, brothers, ndugu zangu, nawaambia ukweli, ligi yetu mwaka huu kwa baadhi ya mambo yatakuwa yameshaisha. Milioni 500 klabu ya kutoka mkoani ndogo inapanda ligi kuu. Azam. Sasa nilivyoanza biashara na Azam, kwanza kabla mimi ujue jamani, mnaweza mkaniona Haji mtata, lakini mimi muungwana katika eneo fulani, mimi ni muungwana. Azam walinipa ofa ya kutangaza bidhaa zao. Nikasema da, mimi nafanya kazi Simba, ingawa kule sina mkataba, lakini kiungwana bora nimwambie Mohamed kwamba bwana, mimi nataka kufanya kazi na Azam. Are you ready nifanye kazi ya kutangaza, kwa sababu wewe ni mshindani wako wa kibiashara? Akaambia haiwezekani, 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 haiwezekani. Babra, Babra, akaitwa Babra. Nasafiri leo, nakumbuka kwenda Abu Dhabi. Make sure ndani ya wiki unampa contract Hajimanara awe balozi wa bidhaa zetu. Ndugu zangu, miezi 6 Babra akinipokelea simu, nitakupigia, call you back, I'll call you back. Miezi 6. Miezi 6. Siku moja mama yangu aliniambia ajue chizi. Yaani ofa hii hapa mzigo mkubwa. Huu kwanza hata kuwauliza ulikuwa huna haja. Wewe una mkataba nao? Wewe chizi. Nikamwambia mama, naogopa kusiwe na jambo lolote, conflict of interest. Na nikawa nawaambia viongozi wa Simba, baadhi ya wajumbe wa bodi, Senzo, CEO Senzo, hawa watu wananitaka nini hawa? Nikaona nini bwana? Kachukua kalamu na karatasi, mkataba ule nikamwambia nipeni. Nikaanza kuona nikiposti maji ya uhai, bwana mkubwa naye anaweka kunywa maji ya masafi. Nikiweka kunywa Azam Energy, bwana mkubwa naye anaweka kunywa ndani ya posti yangu kwa kutumia page yake. Siku moja nikamtolea uvivu, nikamwambia sikiza bwana, mimi nimewapa ofa nyinyi ya kwanza mmeshindwa. Nini unanifanyia fujo? Si umeshindwa, hao wenzio umetoa mzigo. Hao wameweka hela na hela ndefu, sio hela ya kitoto, hela walioweka hawa ndefu. Haya, mimi nataka kuona huo mkataba wako nione, mimi nataka kuubiti. Jamaa wengine wa Simba wakanishauri, baadhi ya viongozi, Haji bwana, kaa na Mohamed mmalize. Nikawapigia wakurugenzi wa Azam. Wallahi sijawahi kuona watu waungwana wanaowazidi wale watu. Hebu fikiri. Nikamwambia jamani, mimi Mohamed ataka mkataba uone ili ya terminate mkataba wetu mimi na Azam. Mnaniruhusu niupeleke? Wakamwambia why not? Haina shida. Na make sure sio kwamba mimi ndio nafanya Azam uuze bidhaa zao, wala sio Asas, wala sio GSM wanaotajwa. Hakuna kampuni yoyote bila mimi eti ndio ifanye biashara. Hawa walikuwepo kabla yangu. Mimi kwangu mimi naona kama wananisaidia tu. Sawa, nafanya ubalozi, lakini hivi Bakhresa anamhitaji Hajimanara kuuza uhai? Kweli jamani, kweli mwake humo? Au anahitaji Hajimanara Azam TV watu wanunue vingamuzi?
Tuna mchango wetu kidogo, labda 0.0.0%. Lakini sio sisi ndio tuna, yani hao wanatusaidia tu, maskini ya Mungu. Asas wanahitaji kuuza maziwa kwa sababu ya Haji. Kwanza Asas wanategemea maziwa. Wanatusaidia tu Haji ile mtu Steve Nyerere, chukueni riski na nyinyi angalau mka. Sio kwamba bila wao, no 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 no. No. Au Ghalib GSM kutangaza mashuka au makochi, kweli anamhitajia Haji? Haji. Ah, wapi jamani? Basi walivyoruhusu watu wa Azam nikapeleka mkataba. Sikilizeni kwa makini sana. Hii sikilizeni kwa makini sana. Na Babra yupo. Akausoma ule mkataba, ulikuwa na clause moja. Ili uterminate ule mkataba ni lazima ulipe milioni 350. Shughuli ikaanzia hapo. Oh, sasa unajua hii itabidi ni ubaki nao mkataba. Nikamwambia kubaki nao hapana. We tajiri, mwenyekiti na kuheshimu, lakini huu umetaka uone, ukunaambia uondoke nao. Kwa hiyo hapa uondoke nao. Ofisini kwake namwambia fawahisha, macho kwa macho, naambia huu uondoke nao. I'm sorry brother, with due respect na pesa zako, lakini hii ni mali yangu. Nakupenda mwenyekiti wangu, lakini hapana. Sasa tufanyeje? Ndio issue ya mkataba sasa ya bwana Hans Poppe ilipoanzia hapo. Wakaambia Babra, hebu tayarisha mkataba. Hapo miaka 6 nimefanya bila mkataba. Sasa baada ya kuanza biashara na Azam wakafikiria sasa kunipa mkataba. Mkataba wa kwanza nikaitwa tena kwa Mo, nikaukataa. Ulikuwa na clause unaonitaka sio kwenda milioni 4. Ana mkubwa yule nadhani utu uzima, kuna wakati mtu mzima unamsana. Mkataba clause yake nataka 3 million. Lakini bila kufanya kazi na kampuni yoyote zaidi ya Mohammed Enterprises. Can you imagine? Nikaambia what? Nakumbuka ilikuwa Ijumaa, nimepiga kanzu nyeupe maridadi, nikamwambia hivi nyinyi mnanijua mnanisikia. Yaani mimi saini contract ya milioni 3 na lazima nifanye na Mohamed Dewji. Mimi nimeajiriwa Mohamed Dewji, nimeajiriwa na Simba mimi. Nikamwambia msiniletee hizi vitu hivi bwana. Oh basi baba karekebishe. Mwezi wa pili nadhani wakarekebisha. Akaniita ofisini siku ya Babra. Unajua una clause gani? Sasa hivi hautaji Mohammed Enterprises. Lakini siruhusiwi kufanya huo wa milioni 3 mkataba wa miaka 2, siruhusiwi kufanya tangazo na kampuni yoyote mshindani wa bidhaa ambazo zinaidhamini Simba, zikiwemo manake mo Coca-Cola, mo ukwaju, mo ubuyu, mo ziko kama 70 kwenye jezi yetu ile. Zote zile siruhusi ambazo Azam ndio anatangaza. Maana mimi nilivyojua main sponsor SportPesa ndio mimi hamjaona makampuni ya mimi nishakuwa natangaza kampuni nyingine ya betting. Maana mimi nilikuwa natangaza bidhaa za SportPesa. Nilipomalizana nao unaona mimi natangaza kampuni za betting na ofa kubwa nyingi sana za betting. Nyingi. Geoffrey yule yuko kwenye kampuni moja ya betting ananiita kila siku. Rafiki yangu Diamond ana kampuni ya betting. Nakataa, naambia mimi na kuna main sponsor hapa wa club. Nitawezaje hata kama hawa Simba sina mkataba nao, lakini kwa kuheshimu tu uwepo wangu Simba, hata kama sina mkataba, maana ningeweza kusaini namna kuniuliza, sababu mimi sina contract na Simba. Lakini nikasema nikamwambia Mo, mwambie, nikamwambia Babra, mwambie Mo na sign hata leo aondoe hiyo clause. Kwa sababu kama mngekuwa mnaweza mngewalipa Azam milioni 300 sijui, alafu tuanze sasa kujadiliana kuhusu mishahara. Ndio namna ya kuvunja mkataba. Lakini sio mje hapa mnipe mkataba wenye thamani ya milioni 3 alafu unanizuia kufanya matangazo na kampuni nyingine. Mmeliona tatizo la kibiashara la mimi. Sasa hapo Mo akaanza kubadilika. Shekhe Mo akaanza sasa hapo sasa kwamba huyu kumbe inabidi sasa lazima tumtoe. Siku moja akanambia, unajua Haji alinipigia simu, watu wanalalamikia kwamba wewe umekuwa maarufu kunizidi mimi. Wallahi alazim, wallahi alazim. Nikamwambia so what bora. Mimi nafanyaje sasa? Nawazuia watu. Najipa mwenyewe umaarufu. Ah, ndio hivyo maana kwa sababu bora wewe tukutoe. Nikamwambia sawa, nitoeni.